Lakini tunapozungumza usalama, ni usalama wa aina zote. Usalama mkubwa unaoletwa na mabadiliko ya dunia sasa hivi ni usalama wa vijana wetu. Usalama wa vijana wetu. Kuna miradi mingi inapata pesa nyingi huko chini, na ukiangalia yote mengi inajielekeza kwenye eneo la afya, mazingira kidogo, wanaingia kwenye maeneo ambayo watawapata vijana wetu na watuharibie. Sasa simamieni hiyo miradi, kuweni na jicho zuri huko chini. Miradi inayokuja kwako lengo lake ni nini? Inafanya nini? Usiulize pesa yao, watakuwa wakali, lakini ujue inafanya nini katika eneo lako, inafanya nini. Dunia inabadilika tena vikubwa sana, mpaka inasikitisha. Unakwenda kwenye mkutano, analetwa mtu ndio anakuja kufungua mkutano, mwanamme anakuja, jamani, hamjambo? Ndio, haya, karibuni, tunafurahi kuwa na nyie na nini, lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, ngoja ni muintroduce mume wangu, mwanamme. Au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu, au nimekuja na mume wangu, mwanamke. Lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoee ile hali. Wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia, tuone si ya kawaida. Ndugu zangu, si ya kawaida. Nyie wote hapa waumini, madhehebu moja au nyingine, dini moja au nyingine, wote waumini. Haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu, lakini Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu, kustick kwenye tamaduni zetu, tamaduni za nje zisituharibie. Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahamili. Watanzania wetu wamestahamili miaka kadhaa hakuna maji, lakini kwa sababu alikuwa anayapata mitoni, wapi wapi ya kuokota, inawauma, lakini wamestahamili. Panapokosekana chakula hakuna stahamala. Kwa hiyo kila mwenye mkoa, mkuu wa mkoa, rasi, wakuu wa wilaya, kahakikisheni vijana wetu wanaingia kwa wingi kwenye programu ile ya kuhakikisha tuna chakula cha kutosha. Kamati za usalama za mikoa na wilaya nilishasema, ingawa bado kuna vitendo vidogo vidogo, ubakaji, wizi, nini vinajitokeza, majambazi kidogo pale na hapa, hivyo vinakuwa. Tunataka tubadilike na dunia inavyokwenda, na ndio maana tumeweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambao ndani kuna Tume ya Mipango ambao sasa ndio itatuandalia mipango ya nchi yetu kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa mabadiliko yale hayatafanya tu Tume ya Mipango na serikali kuu. Tunatakiwa tubadilike mpaka huku chini, tubadilike kabisa. Wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, muyaelewe haya mabadiliko yanayotokea duniani, mabadiliko yanayotokea nchini, ili nanyi muendane nayo. Wazungu wanasema you better be the prisoner of dreams rather than being a slave of the past. Bora uwe mfungwa leo wa ndoto, jifunge na ndoto zinazokuja. Kaa na ndoto zako, iko siku utatafuta mikakati hizo ndoto zitimie, kuliko kukaa tu unasubiri uko na yale yale ya nyuma. Tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivyo, na ngojea maelekezo, na ngojea maelekezo, maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Ya Mungu. Mungu siku hizi kaacha kusema na watu direct, anasema kwa njia nyingine, si ndio? Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndo mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Mawaziri wakuu au makatibu wakuu kiongozi, vovote vile ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu, maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi.
Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu. Kwa hiyo mlijue hilo, sababu tuna tabia, si peke yenu, hata mawaziri wangu wana tabia ya kujidogosha, kujifanya mie nasubiri maelekezo ya juu, mimi sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko. Tukifanya hivyo tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi sitakushushia wewe nini cha kusema. Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya, kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Ile ilikuwa enzi ile ya nani yule? Mwanri, eh? Ndo alimwambia nani sijui wewe vipi huko? Alimwambia nini? Sasa ile Mwanri style hapana. Kila kiongozi na style yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa? Ni hicho. Huyumbishwi katika nafasi yako. Nataka nione kila mtu kasimama kwenye nafasi yake. Unajua unachokifanya kwenye nafasi yako. Na ikitokea amekuja mtu amekuchallenge kwa maamuzi uliyoyafanya, uwe una hoja za kutetea maamuzi yako. Amekuja mkubwa amekuuliza ulichokifanya, una hoja za kutetea yale maamuzi yako. Unajiamini na unajua njia yangu ni hii na hapa nitafika. Unaweza kujitetea na unasimama kwenye maamuzi yako. Sasa ninaposema kusimama kwenye maamuzi yako, sio mwende huko kichwa ngumu, nataka hiki ndo hicho hicho, rais kasema nisimame maamuzi yangu, kwa mimi ninachotaka ni hivi ni hivi hivi. Hatuendi hivyo. Unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yaliyopo, ndio unayoyaangalia, alafu unafanya maamuzi kutokana, tena narudia, miongozo, kanuni, sheria zilizopo kitaifa. Kwa hiyo mnakwenda kufanya hivyo. Nikimkuta kiongozi wa aina hiyo, basi ananikosha kwenye moyo wangu. Hata pale unapofanya kosa lakini unajiamini, nitakwambia sawa mwanangu, umefanya maamuzi haya, lakini ungepita njia hii kungekuwa kuzuri zaidi kuliko hii uliyopita. Hapo umerekebishwa kidogo, lakini jambo umelifanya. Maelekezo ya juu. Mungu siku hizi hasemi na watu moja kwa moja, ndio juu huko. Kwa wale tunaoamini kwamba Mungu yuko juu, sijui yuko wapi. Haya, jengine nalotaka kusisitiza ni jukumu lenu la ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Nyinyi si ndio maamiri jeshi wakuu kule, wakuu wa mikoa na marasi huko ndio wasaidizi wa karibu, ndio mko na kamati za ulinzi na usalama. Nyinyi ndio maamiri jeshi wakuu kule. Jukumu la kuhakikisha eneo lako liko salama, na hilo nawashukuru kama nyinyi au kamati za ulinzi kule, lakini nawashukuru Tanzania tuko salama. Kwa hiyo kazi inafanyika vizuri. Lakini tunapozungumza usalama, ni usalama wa aina zote. Usalama mkubwa unaoletwa na mabadiliko ya dunia sasa hivi ni usalama wa vijana wetu. Usalama wa vijana wetu. Kuna miradi mingi inapata pesa nyingi huko chini, na ukiangalia yote mengi inajielekeza Kwenye eneo la afya, mazingira kidogo, wanaingia kwenye maeneo ambayo watawapata vijana wetu na watuharibie. Sasa simamieni hiyo miradi, kuweni na jicho zuri huko chini. Miradi inayokuja kwako lengo lake ni nini? Inafanya nini? Usiulize pesa yao, watakuwa wakali, lakini ujue inafanya nini katika eneo lako, inafanya nini. Dunia inabadilika tena vikubwa sana, mpaka inasikitisha. Unakwenda kwenye mkutano, analetwa mtu ndio anakuja kufungua mkutano, mwanamme anakuja, jamani, hamjambo? Ndio, haya, karibuni, tunafurahi kuwa na nyie na nini, lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, ngoja ni muintroduce mume wangu, mwanamme. Au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu, au nimekuja na mume wangu, mwanamke. Lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoee ile hali. Wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia, tuone si ya kawaida. Ndugu zangu, si ya kawaida. Nyie wote hapa waumini, madhehebu moja au nyingine, dini moja au nyingine, wote waumini. Haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu, lakini Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu, kustick kwenye tamaduni zetu, tamaduni za nje zisituharibie. Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahamili. Watanzania wetu wamestahamili miaka kadhaa hakuna maji, lakini kwa sababu alikuwa anayapata mitoni, wapi wapi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.